Maafisa wa tume ya kusimamia uchaguzi na mipaka leo wamefanya mkutano na asasi muhimu za serikali chini ya mwavuli wa Baraza la Taifa la Utawala wa Haki kupima uwezo wa tume hiyo wa kuandaa uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 9 mwezi Agosti. Wakati wa mkutano huo, mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji, katibu mkuu katika Wizara ya Usalama wa Taifa Karanja Kibicho na mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati wamewahakikishia Wakenya kuwa tume inashirikiana na serikali kuhakikisha kuwa vifaa vya uchaguzi mkuu na karatasi za uchaguzi zinapatikana katika vituo vyote vya uchaguzi kabla ya tarehe 9 mwezi Agosti.
Gist and thrust of this meeting was the issue of election preparedness, which we discussed in detail as agencies that are mandated with the responsibility of ensuring that justice within the country is assured, and that eventually a free and fair election is delivered for all Kenyans. And I want to confirm that we have all affirmed that as institutions that are mandated to ensure this, we are all well prepared.
And the general security around the country. And I can confirm that we are ready. We have deployed as requested by IEBC. We have deployed for security for the rest of the areas that are not concerned with elections outside the polling centers. And our duty is to assure Kenyans that we are safe, ready, and we will provide security 100% as required by IEBC. And we are satisfied that the deployment also leaves the security sector ready to deal with the general security around the country.